Nini maana ya neno Sabato? Neno Sabato linatokana na neno la lugha ya Kiebrania linaitwa Shabbat au Kiyunani Sabaton, ambalo linazaa neno la Kiswahili pumzika au pumziko. Ili tuweze kulifahamu tena jambo hili kwa undani, tupige hatua tena katika kipengele cha pili kifuatacho kinachosema aina za Sabato katika Agano la Kale. Aina za Sabato katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, Mungu aliwaamuru wana wa Israeli washike Sabato mbalimbali, na Sabato hizo zilikuwa zinatofautiana siku, zilikuwa ziko za siku na za vipindi tofauti. Sasa tutakwenda hatua kwa hatua ili tuweze kuziangalia Sabato hizo. Kwanza kulikuwa na Sabato ya siku ya saba. Hii ilikuwa ni kila wiki, kila wiki ilikuwa ni siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya saba katika wiki. Kutoka sura 20 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11, Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Unaona, hiyo ni aina ya kwanza ya Sabato, ilikuwa ni siku moja ya wiki. Sabato ya pili ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Sabato ya kwanza nimesema ilikuwa ni siku ya saba. Sabato ya pili ilikuwa ni siku ya kwanza. Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 39, Biblia inaeleza, lakini siku ya 15, siku ya 15 maana yake 7 jumlisha 7 unapata 14, yani sabato moja sabato nyingine. Alafu siku ile ya 15 maana yake ni siku ya pili baada ya sabato ya pili. Kwa hiyo anasema lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku saba. Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, kama ilivyo tafsiri ya neno Sabato, maana yake pumzika, starehe na kadhalika. Kwa hiyo siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya nane ambayo kimsingi ni siku ya kwanza hiyo hiyo kutakuwa na kustarehe kabisa. Sio hilo tu, kulikuwa vile vile na Sabato ya mwaka mzima wa saba kwa ajili ya nchi. Nchi ilikuwa inatakiwa istarehe mwaka wa saba, maana yake watu walitakiwa kulima mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Nchi yote ilitakiwa isilimwe chochote. Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa pili mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika Sabato kwa ajili ya Bwana. Panda shamba lako miaka sita na miaka sita lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake, lakini katika mwaka wa saba itakuwa ni Sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni Sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu, hicho kimeachwa chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Sasa ili tuweze kuelewa zaidi tena, tunapiga hatua tena katika kipengele cha tatu kinachosema mwanzo wa agizo la kushika Sabato na makusudi yake. Ni muhimu kwa kila mmoja anayefuatilia somo hili kufahamu Sabato hakuagizwa Adamu, hakuagizwa Lutu, hakuagizwa Nuhu, hakuagizwa Ibrahimu. Ibrahimu hajui Sabato iwayo yote, Isaka hajui Sabato iwayo yote, na Yakobo hajui Sabato iwayo yoyote. Hawakuagizwa hao. Bali Sabato kwa mara ya kwanza waliagizwa wana wa Israeli tu, tena waliokuwa hai wakati ule. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, halafu mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu Alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu. Sikiliza maneno hayo. Hakufanya agano hili na baba zetu. Ukisikia neno baba zetu kwa Wayahudi au kwa Waisraeli hakuna neno babu. Kuna neno baba tu. Kwa hiyo hauwezi kusikia katika Biblia yote neno babu linatajwa. Kwa hiyo anaposema hakufanya agano hili na baba zetu, anazungumzia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, akina Nuhu, Adamu. Mungu hakufanya agano nao kwa namna yoyote. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi. Yaani Mungu alifanya agano na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Mungu alifanya agano na wana wa Israeli walikuwa hai nyakati zile. Agano gani alifanya nao? Mstari wa 12, ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yote wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala wanyama wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Kama wewe. Agizo hili lilikuwa kwa taifa la Israeli tu na sio kwa mataifa mengine ambayo hayakupewa sheria. Ni muhimu tufahamu, taifa lililopewa sheria lilikuwa ni taifa la Israeli peke yao. Hiyo ni kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10 na Warumi 2 mstari wa 14. Kwa nini basi waliambiwa waishike Sabato? Sababu gani iliwapelekea hawa wana wa Israeli waishike Sabato? Sababu ilikuwa ni moja tu, ili wakumbuke jinsi ambavyo walivyokuwa Misri walikuwa wapumziki. Kwa hiyo waliambiwa waishike Sabato ili wakumbuke jinsi ambavyo walikuwa wapumziki kule Misri. Kwa hiyo wanapoambiwa wapumzike, wanapumzika na kukumbuka, jamani, kweli Mungu ni mwema. Angalia jinsi ambavyo Mungu ametupa kustarehe. Kule Misri tulikuwa hatupumziki kabisa. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 15, Biblia inasema nawe utakumbuka. Kwa nini wanaambiwa washike Sabato? Inasema nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Kwa sababu hiyo kwamba ulitolewa kule Misri, kwa sababu hiyo ndiyo maana alikuamuru uishike Sabato. Leo wewe msabato ambaye unashika Sabato, uliwahi kwenda utumwani Misri? Utaniambia nilikuwa utumwani kiroho. Kama ulikuwa utumwani kiroho, pumzika kiroho, usipumzike kimwili. Pumzika kiroho huko huko, usipumzike kimwili. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Kwa nini walipelekwa? Kwa nini waliambiwa wapumzike siku ya Sabato? Sababu ya pili, kwa nini waliambiwa waishike Sabato? Kwa nini waliambiwa wapumzike siku ya Sabato? Ili Sabato ipate kuwa ishara ya agano lao na Mungu. Agano hili lilikuwa ni agano la kale. Katika Kutoka sura 31 mstari wa 12 mpaka 13 na mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyote. Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Na hilo linalandana vile vile na Ezekiel sura ya 20 mstari wa 20. Hilo linatuleta katika kipengele cha 4, masharti ya kuitendea kazi Sabato ya Agano la Kale. Tuligusia pale mwanzo kwamba mtu yeyote aliyekuwa anashika Sabato alihesabika kuishika Sabato kwa ukamilifu, na kwa namna yoyote ikionekana umeivunja Sabato kwa sababu yoyote, ulihesabika umekosa yote katika sheria za Mungu. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11 nasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa maneno mengine, yeye aliyesema usivunje Sabato ndio yeye yule yule aliyesema usiue. Kama ukivunja Sabato, manake na haya mengine umekosa. Kama ukikosa hiki, na haya mengine yote ya Sabato umeweza kuyakosa. Kwa hiyo sheria ya Sabato ulitakiwa usivunje sheria hiyo ya Sabato kwa sababu yoyote ile. Hakukuwa na sababu yoyote ile iliyohalalisha wewe kuivunja Sabato, iliyohalalisha mtu aliyekuwa mwana wa mtoto wa Israeli kuivunja Sabato, hata kama Sabato ile ilikuwa ni njema, hakukuwa na sababu iliyoweza kuhalalisha. Hebu twende katika sababu sasa. Sababu ya kwanza tunaipima sasa. Je, mtu aliruhusiwa kufanya kazi siku ya Sabato? Narudia tena, hakukuwa na sababu yoyote ya kuvunja Sabato. Kwamba mtu alikuwa anaumwa hakutakiwa kupelekwa hospitali. Kwamba mtu alikuwa na njaa hakutakiwa kupika. Kazi yoyote haikuruhusiwa kufanya. Ndiyo maana nyakati za taifa la Israeli, wakati Mungu amesema Sabato ishikwe, kuna mama mmoja alionekana anaokota kuni. Kuokota kuni ilikuwa ni ishara kwamba kuni zinaenda kupikia. Kwa hiyo mtu alikuwa na njaa. Na alipokuwa ameokota kuni, watu wakamkamata wakampeleka kwa Musa. Mungu akasema mtu huyo atauawa. Pamoja na sababu ilikuwa ya maana ya kuivunja Sabato kwamba nina njaa, lakini mtu huyu alitakiwa kuuawa. Hesabu sura ya 15 mstari wa 32 mpaka 36. Ninasoma, zingatia jambo hili. Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwapo jangwani wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Hao waliomwona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni, maana halijasemwa atakalotendwa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa, mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Kwa msingi huu, katika hoja hiyo sasa, hakuna hoja yoyote inayohalalisha kuweza kuivunja Sabato. Huwezi kusema alikuwa anaokota kuni ili akafanye biashara. Hapana, walikuwa wenyewe tu jangwani pale. Hakuna hoja iwai, hakuna swala la biashara pale. Alikuwa anaokota kuni ili aende akapike. Alikuwa na njaa huyu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo haikuhalalisha, hakuna sababu iliweza kuhalalisha kuweza kuivunja Sabato. Hoja ya pili, je, mtu aliruhusiwa kutembea mwendo gani? Tulijifunza kule nyuma, mtu alitakiwa kutembea mwendo unaoitwa mwendo wa Sabato. Hiyo ni sawasawa na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 12. Mwendo wa Sabato ulikuwa ni urefu wa chini kidogo ya maili moja, ambayo urefu wake kwa pale Israeli ni kama kutoka Bethania kuelekea Yerusalemu. Ndio ulikuwa mwendo unaoitwa mwendo wa Sabato. Mtu alipotembea mwendo zaidi ya mwendo wa Sabato, alikuwa amevunja Sabato na alitakiwa kuuawa vile vile. Kwa hiyo wewe ambaye unatoka umbali mrefu, unatoka wilaya moja unaingia unakwenda kwenye wilaya nyingine, eti kwenda kusali kwa hoja kwamba ninakwenda kusali, hakuna hoja iliyoruhusiwa. Hata kama ulienda kufanya jambo jema, ulihesabika kuivunja Sabato na hukumu yako ilitakiwa kuuawa. Jihoji wenyewe, kweli unaishika Sabato? Huwezi kuishika Sabato wewe wote. Hoja ya tano, baada ya kuelewa hilo, tupige hatua sasa, twende katika kipengele cha tano. Kipengele cha tano, ahadi ya kuikomesha Sabato. Ahadi ya kuikomesha Sabato. Ni muhimu kwa kila mmoja unayefuatilia somo hili kufahamu kwamba hoja nyingi zilizoko katika Agano la Kale ilikuwa ni mfano kabisa wa mambo yale ambayo yatakuja kutokea baadaye. Kwa mfano, tunapozungumza habari ya mji wa makimbilio katika Agano la Kale, ilikuwa inamtabiri Yesu Kristo, ambaye watu wakikimbilia kwake hakutakuwa na hoja yoyote ya kuangamizwa. Na utaona kwa mfano Kondoo waliokuwa wanachinjwa katika Agano la Kale walikuwa wanazungumzia mwana kondoo Yesu Kristo ambaye anatajwa katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Ufunuo Yohana 5:6 na Wakorinto wa kwanza 5:7, kwamba yeye ndiye mwana kondoo wetu. Yesu Kristo ndiye mwana kondoo. Sasa katika Agano la Kale sheria ilipokuwa imeandikwa yoyote, alafu ikaja sheria nyingine mbele ambayo ikawa tofauti na sheria iliyopita, kanuni ilikuwa ni kwamba sheria ya nyuma inaachwa, inafuatwa sheria ya mbele. Sheria ya nyuma ikisema kwamba sheria ya Agano la Kale kwa mfano katika Kutoka sura 20 mstari wa 14, ili uhesabike umezini, ili upate hukumu ulitakiwa ukamatwe kabisa umezini. Lakini Yesu Kristo anaikaza zaidi sheria hiyo. Sheria ya nyuma sasa inakufa, inaingia sheria ya katika Agano Jipya. Yesu anasema atakapomtazama mtu kwa matamanio, umekwisha kuzini moyoni mwake. Kwa hiyo sheria inayoshikwa sasa ni ya hii ya mbele ya Yesu Kristo, ambayo imetengua sasa sheria ile ya nyuma, kwamba sasa sio tu kuzini katika mwili, lakini hata ukiangalia kwa kutamani, wewe unahesabika umekwisha kuzini moyoni mwako. Kwa msingi huu sasa, Agano la Kale tunaona sheria ambayo ilikuwako ya kushika Sabato, na Mungu anaahidi sasa kuja kuikomesha Sabato kwenye Agano Jipya. Anaahidi kwamba atakuja kuikomesha Sabato. Katika Hosea sura ya 2 mstari wa 11 inasema, tena nitaikomesha furaha yake, tena nitaikomesha furaha yake yote, na sikukuu zake, na siku zake za mwandamo wa mwezi, na sabato zake. Mungu anaahidi atazikomesha sabato zake zote na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa. Mungu anaahidi ataikomesha sabato. Kumbuka, Mungu ndiye mfanyaji wa sheria. Anaweza kuiweka sheria na anaweza akaiondoa. Na mtindo huo wameiga sheria zote za dunia, wameiga serikali zote za dunia, kwamba sheria ya miaka ya 70 binti alikuwa anaruhusiwa kuolewa chini ya umri wa miaka 18 kwa ruhusa ya wazazi. Lakini sheria ambayo inakuja kutengenezwa 2009, binti hatakiwi kuolewa hata akiwa ana umri chini ya miaka 18. Ukimuoa unahesabika umeoa mwanafunzi, umeoa mtoto, na kwa sababu hiyo utatakiwa kuhukumiwa kwenda miaka 30 gerezani. Lakini Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hili hili ambalo lilihalalisha kuolewa mtoto chini ya umri wa miaka 18, ndio hilo hilo lilitengeneza sheria nyingine mbele kwamba ukioa mtoto chini ya umri wa miaka 18 unahesabika umebaka, unahesabika umeoa mtoto. Sio hilo tu, UDA ni kifupi cha neno usafiri Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam walikuwa wanasafirisha kwa kutumia usafiri unaoitwa UDA. Na sheria hiyo ilitengenezwa na serikali, ilitengenezwa na bunge, lakini bunge lile lile baadaye likaleta sheria kwamba mtu yeyote anaweza kusafirisha, mtu binafsi anaweza kubeba abiria katika mkoa wa Dar es Salaam, na ndio chimbuko la neno dala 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 dala, kwa sababu nauli ilikuwa ni shilingi 5, ilikuwa ni shilingi 5, yani ni dala. Kwa hiyo mtu anasema Kariakoo dala dala, Kariakoo dala dala, ikazaliwa sheria hiyo. Sheria hizo zote wameiga kutoka katika Biblia. Mungu alikuwa anaweka sheria alafu baadaye anaiondoa sheria hiyo. Katika Isaya sura ya 33 mstari wa 22 Biblia inasema, kwa maana Bwana ndiye muamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Huyu ndiye mfanya sheria, anaweza kuiweka sheria na kuweza kuiondoa. Hapa Mungu anaahidi katika Hosea 2:11 atazikomesha sabato zote. Je, lini alizikomesha? Hilo linatupeleka katika kipengele kinachosema utimilifu wa kuvunjwa kwa sabato. Mungu aliyesema kwamba atazivunja sabato alisema akiwa mbinguni. Lini alizivunja? Lini aliahidi? Aliahidi akiwa mbinguni. Na lini atakuja kuzikomesha? Alizikomesha kwa mtindo gani? Twende hatua kwa hatua. Katika Mika sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3, Mungu yule aliyesema atazikomesha sabato, aliyekuwa mbinguni, anaahidi sasa kuja duniani. Katika Mika sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Mungu aliyeshuka huyo ni nani? Ni Yesu Kristo, sawasawa na Mathayo 1:21 Akaja duniani, akavaa umbile la kibinadamu, akaonekana kama mwanadamu, akakanyaga dunia. Wafilipi 2:5 mstari wa 8, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Kwa hiyo huyu akawa na mfano wa mwanadamu, lakini kwa uhalisia sio mwanadamu. Warumi 9:5 anasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Huyo Mungu aliyesema atazikomesha Sabato sasa akaja duniani. Anapokuja duniani anafanyaje sasa? Anazikomesha? Anafanyaje? Yohana sura ya 5 sasa mstari wa 2 mpaka mstari wa 9 tunaona Yesu anatimiza ahadi hiyo ya kukomesha Sabato. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Inabidi uende naye, la sivyo
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa Sabato siku hiyo. Sikiliza, Yesu hakumwambia pona. Yesu alimwambia fanya kazi, beba godoro lako uende. Wako watu wengine husema kwamba kuponya ni halali. Yesu hapa hakuzungumzia kupona, hapa amezungumzia kazi. Beba godoro lako uende. Kumbuka, katika Agano la Kale haukuruhusiwa kufanya kazi yoyote kwa sababu yoyote. Haukuruhusiwa kubeba mzigo wowote siku ya Sabato. Hesabu sura ya 10 na Yeremia sura ya 17 mstari wa 21 mpaka 22, Biblia inasema, Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote, bali itakaseni siku ya Sabato kama nilivyowaamuru baba zenu. Haikuruhusiwa kubeba mzigo wowote siku ya Sabato. Yesu akijua hayo anamwambia jitwike godoro lako uende. Maana yake amevunja Sabato. Sikiliza, Yesu Kristo amesema katika Mathayo 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Sisi tunajifunza kwa Yesu. Yesu kama amevunja, ametufundisha tujifunze kwake, maana yake na sisi tuvunje kama yeye alivyovunja. Sisi tunajifunza kwake, hatujifunzi kwa mtu mwingine awaye yeyote. Hilo linatuleta labda kabla hilo liko andiko jingine ambalo linapotoshwa vile vile, linatafsiriwa vibaya vile vile. Mathayo sura ya 12 mstari wa 8, Yesu Kristo anajitaja mwenyewe kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Mara baada ya kuona wanafunzi wanakata masuke, ilikuwa ni siku ya Sabato, wanakata masuke. Walipokuwa wanakata masuke, wako watu wakaanza kumwambia Yesu, wanafunzi wako wanafanya jambo ambalo sio halali kufanyika siku ya Sabato. Yesu akawatangazia akamwambia, sikilizeni, mimi ndiye Bwana wa Sabato. Neno Bwana linatokana na neno la lugha ya Kiyunani linaitwa kurios. Kurios maana yake mtawala, mwenye mamlaka ya juu kabisa ya kijeshi, mamlaka ya juu kabisa. Yeye ndiye mtawala, yeye ndiye mkuu wa Sabato. Sabato haiwezi kufua dafu mbele ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo Yesu Kristo ametimiza kuivunja Sabato na amesema sisi nasi tujifunze kwake. Hilo linatupeleka katika kipengele cha 6 kinachosema Sabato aliyoianzisha Yesu. Ni muhimu kwetu kufahamu